Mfano mmoja tu, hivi karibuni kuna korosho zimekamatwa zimetoka nje ya wilaya ya Liwale, korosho ambazo zinasadikiwa korosho sio nzuri, na ziko polisi pale na wamiliki wamekamatwa. Na hizi korosho zilikamatwa baada ya kupata ushirikiano mzuri kutokana na wananchi. Kwa hiyo kokote pale ambapo tunaona jambo ambalo linafanyika sio la kawaida, ndugu wananchi, tunatakiwa tutoe ushirikiano wa hali ya juu. Nawapongeza wananchi waliotoa taarifa uwepo wa zile korosho mara baada ya kuona zilipokuwa zinashushwa, na wao mara moja wakatoa taarifa kwenye mamlaka husika na mamlaka husika zikachukua hatua. Korosho ziko pale. Kwa hiyo ndugu wananchi, korosho zinapobainika zina tatizo, korosho kidogo tu zikibainisha zina tatizo, basi zinaweza zikaathiri soko la korosho zetu. Sasa sisi katika minada yote mitano tuliyokuwa tumeifanya tumekwenda vizuri. Sasa mtu mmoja atoke huko na tamaa tamaa zake aje asababishe korosho za wakulima wote zisiuzwe, au kama zikiuzwa ziuzwe kwa bei ambayo isiyokuwa inaeleweka. Hili jambo halikubaliki. Kwa hiyo naomba niwaase wakulima wote mlioko hapa na wilaya zingine, swala la kuoneana aibu lisiwepo. Kama kuna taarifa yoyote unaona kabisa hii taarifa itaweza kusaidia na kuokoa wakulima wenzako kwa njia moja au nyingine, hasa jambo ambalo linaathiri ubora wa korosho zetu, basi tusisite kupeana taarifa ili hatua madhubuti zichukuliwe. Bei ya korosho, ndugu zangu, inategemea na ubora. Sasa kama tukianza kucheza na au kuleta udhaifu katika usimamizi wa ubora, matokeo yake utakuta bei zinakuwa chini, alafu nguvu zetu ambazo tumeziweka kwenye kilimo haziwezi zikawa zimerudi. Kwa hiyo niwaombe sana, swala la ubora liwe ni kipaumbele.